Bana, najua bado vidonda vya wananchi bado havijapoa kufuatia kile kitu ambacho kiliweza kutokea kwa siku ya jana, ikiwa ni mwanzo kabisa wa ligi ya mabingwa Afrika ambapo Yanga wakiwa nyumbani basi wanaonyesha udhaifu na wanaweza kupoteza, ambapo timu ya wananchi Yanga siku ya jana iliweza kupoteza mchezo wake wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Rivers United kwa bao 1-0. Mchezo huo basi ulichezwa siku ya jana Septemba 12 kwenye uwanja wa Mkapa. Goli pekee liliweza kufungwa na mshambuliaji Moses katika dakika ya 52 ya mchezo akiunganisha cross safi baada ya kupigwa kona fupi. Yanga sasa ina mtihani mzito wa kuhakikisha inaibuka na ushindi ugenini nchini Nigeria ili kufuzu kwa raundi ya pili. Basi mpaka sasa hivi kuna kitu kina happen katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Yameweza kutoka matamko mbalimbali, watu wakiendelea kuongea kwao, lakini niko hapa Sports Lady Rehema Hamisi kutoka ndani ya Dream Online TV kukusogezea kile kitu ambacho ameweza kukisema ama kauli ambayo aliweza kuitoa Gomes mara baada ya Yanga kuweza kupigwa pale kwa Mkapa. Gomes amesema nini? Basi nitanukutu kile kitu ambacho ameweza kukisema kocha mkuu wa Simba Sport Club Didier Gomes Da Rosa, ambapo nanukuu amesema hivi: bado Yanga wana nafasi nzuri ya kusonga mbele kama watafanyia kazi makosa ya leo, yaani jana, ambayo naamini mwalimu ameyaona. Wanatakiwa kuwa washindani kweli muda wote wa mchezo na kila mmoja akitimiza majukumu yake na kutoa backup kwa mwenzake ili iwe teamwork, iwe solid technical and technical. Wana timu nzuri waungwe mkono na wao wafanye kazi ili wasonge mbele. Na mwisho kunukuu hayo aliyosema kocha wa Simba Gomes. Hana makuu huyu, hana baya. Anasema tu bado wanahitaji kufanyia tu marekebisho katika makosa ambayo wameona siku ya jana. Bana, ndo hivyo. Yanga bado kweli nafasi wanayo, wanaweza wakafanya kitu. Ushindi wa goli mbili kule nchini Nigeria, basi una uwezo kabisa wa kufanya Yanga waweze kuendelea katika raundi ya pili. Imekuwa ngumu kidogo, lakini pia wanaweza, wakiamua wanaweza, hakuna kisichoshindikana. Lakini kwa ufundi ambao umeonyeshwa na timu ya Rivers United kutoka kule nchini Nigeria, basi Yanga wanatakiwa wajitathmini na wajipange kweli kweli, kwa kuwa mpira mkubwa sana umeweza pia kuonyeshwa. Mtusubiri na tuombe wananchi kwa kuwa wanaendelea kutupeperushia bendera ya Tanzania. Japokuwa kuna timu nyingine kadha wa kadha ikiwemo Simba, Azam, Biashara pia bado wanaendelea kutupeperushia bendera ya Tanzania, lakini tunaamini pia wataweza kufanya kitu. Endelea kuifuatilia. Hii hapa ni Dream Online TV.
Chances walizikosa ambazo katika mechi kama hizi za mtoano za nyumbani na ugenini, zile ni nafasi ambazo wanatakiwa uziweke wavuni. Lakini Yanga goli walioruhusu ni poor goal. Yaani katika level ya hii barani Afrika, kama unaruhusu magoli ya namna ile, basi una safari ndefu sana. Na kiuhalisia ni kwamba imekuwa kama ni ugonjwa wa timu za Tanzania kwenye mipira ya set pieces, inatushinda sana. Yanga kama kumbukumbu yangu iko vizuri, nafikiri katika mechi kama 4 kasikosei zilizopita wameruhusu magoli kama haya 4 au 3 nafikiri. Finali dhidi ya Simba, dhidi ya Zanaco wameruhusu set play jana pia. Yani unaona magoli tena ya namna ile ile, na goli la jana ndio kwangu mimi linasikitisha. Kuna uwanja wa mazoezi alafu kuna wachezaji kuchukua majukumu. Yani kwenye set pieces kama watu hawajibiki tunazuia vipi? Kwa unaweza ukaongea chochote kuhusu kocha uwanja wa mazoezi, lakini kwenye set pieces lazima watu wawajibike.
Kwenye short corner, Ahmed, hii ni basic defending, yani msingi kabisa wa kwanza kuzuia ambao unafundishwa hata ukiwa mdogo. Watu wakianza short corner ni kosa la jinai aende mtu mmoja kuzuia. Si kawaida si tunafanya rondo, yani mtu mmoja akija kwa watu wawili anazuia vipi? Yani mtu mmoja anazuiaje watu wawili? Si atapigiwa tu ile tunasema safa bwege. Kwa kama imepigwa short corner, watu wako wawili pale ambao ni wa Rivers, watu wawili wa Yanga lazima watoke kwenda kwa close down wale. Kaenda mtu mmoja kapigiwa safa bwege, na hilo kosa namba moja. Kosa la pili, ule mpira umepigwa cross, hakuna hata mchezaji mmoja wa Yanga aliye react kwenda hewani, hata mmoja. Wote wamefanya ball watching. Mpira wa cross kwenye lango lenu, hakuna hata mmoja anayesema now this is my ball, huu wa kwangu mimi naenda juu. Hakuna hata mmoja. Na kosa namba mbili. Kosa namba tatu, ule mpira tena unarudishwa, yani ni kipa tu ndo anatoka posti moja anaenda posti nyingine, yeye ndo anaenda.
Anahangaika.
Ule mpira unarudishwa tena ndani kwenye 6 yard. Hakuna hata mmoja, kila mtu anafanya ball watching. Yani mpaka Moses anapiga kichwa ndo Job ana react. That's a poor goal. Yani goli kama lile hata unamuona Nabi jinsi alivyokuwa kuamini macho yake. Katika phase tatu hakuna hata mchezaji mmoja wa Yanga alireact ukiondoa golikipa. Tunazuiaje sasa set pieces kwa namna hiyo? Kwa lile ni goli ambalo kwangu mimi katika miaka milioni linazuilika. Mtu atasema George, mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa makosa. Kuna makosa ambayo tunasema fair play, unanyosha mikono juu, tusingeweza kuzuia ile, lakini kwa kosa kama lile kwangu mimi linazuilika kabisa. Lile utazuia, utarudia uwanja wa mazoezi mara sita, mara saba, mara nane, na mara zote mnapatia kuzuia. Then unaenda kwenye mechi, hakuna leader, nani anayempulu mwenzake? Edo chukua yule, we chukua huyu. Nani anasema okay, Edo umekaa hapa, huu mpira ukija tunaenda juu, we attack this ball, tunakwenda kweli juu. Wote wamefanya ball watching, mpira wa kwanza, mpira wa pili umerudi, nani kazi yake kuzuia? Mtu tena yuko free anautandika kichwa. That's poor.
Yeah.
Hawezi Ahmed kuruhusu katika sita mara mbili opponent anacheza mpira.
Yeah.
Iwe katika staili yoyote ya mchezo, iwe cross, iwe kawaida, iwe kona, yani du tu. Kuna wakati mtu anaweza akaufriki kwenye 18 pale mbele ya golikipa, alafu mwingine akaja kumalizia kwa kichwa. Achilia ile ya kurudisha. Kurudisha Yanga wali switch off kabisa, yani wao walipaswa wakati mpira unaenda kule mwisho wao warudi hivyo. Ukiangalia hawakurudi. Warudi upande wa golikipa wao or anything, yani hawakuwa na attention. Na kusema ukweli, kwa ujumla wa mechi yenyewe inaonekana Yanga wame create chances sawa, lakini wale Rivers walikuwa na sharpness na fitness kuliko Yanga, ingawa nao kuna wakati walikuwa wana switch off. Ila wakati wao wanaamua sasa kucheza, inaonekana kabisa fiziki yao. Faulo nyingi amezitaja hapa Anuari zilitokana na wale jamaa kuwa fit kuliko Yanga, nyingine hata sio foul, isipokuwa tu mwamuzi alikuwa anasimama upande wa wachezaji wa Yanga, lakini fitness yao ndio ambayo ilikuwa inaamua kila kitu.
Foul. Yeah.
Na wakati mwingine muangalie yule jamaa aliingie mwanzo, yule nahodha alipopiga chenga walinzi wengi wa Yanga kwenye box, hakutaka hata kuanguka kwa sababu yuko fit. Ulikuwa unaona angeweza kudemand penalty pale wakati akina Jobu anamgusa gusa, lakini kwa sababu ya fitness yake na jamaa ni mzuri kweli kweli.
Alikuwa very comfortable ndani ya box.
Overall Yanga sasa hivi tunaanza kuelewa maana pre-season, tunaanza kuelewa maana mazoezi. Nilikuwa naangalia hapa Simba kabla hajacheza na TP Mazembe, wanataka tena wacheze sijui na timu kutoka Burundi. Kwa hiyo kumbe mfululizo wa games nyingi kwenye pre-season unaifanya timu iwe fit. Mimi naamini Rivers walikuwa na pre-season nzuri kuliko Yanga.
Sawa.
Kwa sababu huwezi sahau mechi yako ya kwanza, msisimko wa mguso.
Inamiminwa cross katika engo ya pili, geuzo ndani kule, oh yes! Rivers United wanasema, mlisema the returns of